Ni kwa nini Eliya yeye aliweza kuita moto na ukaja, lakini ni kwa nini wewe tangu uzaliwe mpaka leo hujawahi kuwasha hata moto wa kupikia kwa kutumia imani mpaka uwe na kiberiti? Kwa nini wengine wamekuwa na kifua cha kupambana mpaka wanafika mwisho? Wao wanatumia nini? 2019 majengo, imani kwa Mungu. Asante sana, ndio tumeanza safari. Tabu ya haya masomo ni hii, ili uchukue tahadhari. Somo moja linategemea lingine. Kwa hiyo yule ambaye anasema mimi nitakuja mchana, atakuta tuko B. Kwa hiyo A haijui. Kuna babu mmoja ameniacha hoi, ni mzungu mmoja kwenye mitandao ya kijamii anarushwa sana. Alikuwa anahojiwa maswali. Hata mimi unanifuatilia kwenye Instagram, hivi karibuni nitamrusha. Yule babu anaulizwa, anaambiwa una chaguzi mbili, you have two options. Number one, kukaa na mke wako milele. Namba mbili, kabla mbili hajasema nachagua mbili, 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 mbili. Wakati hajaambiwa mbili inasemaje. Sasa na usiwe kama huyu babu, unachagua mbili ambao hujui mbili inasemaje. Katika makambi haya kuna vitu natamani kushare na ninyi. Hasa wiki nzima hii tutakuwa tunaongelea siri ya kukuza imani yako. Kwa nini wakati fulani umekuwa ukiomba na mambo hayatokei? Kwa nini wakati mwingine umejisikia kuchoka katika hii safari? Katika hii vita ya kiroho na vita ya maisha, kwa nini kuna wakati unajisikia kuishiwa nguvu? Na ufanye nini ili uendelee kubaki kuwa na nguvu ya kiroho bila kurudi nyuma? Ni kwa nini Eliya yeye aliweza kuita moto na ukaja, lakini ni kwa nini wewe tangu uzaliwe mpaka leo hujawahi kuwasha hata moto wa kupikia kwa kutumia imani mpaka uwe na kiberiti? Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa kidogo. Nataka niwasogelee kwa ukaribu kabisa. Kwa nini kuna wakati umepambana kiroho ukafikia hatua mpaka unatamani kusema nasikia kuishiwa nguvu? Kwa nini wengine wamekuwa na kifua cha kupambana mpaka wanafika mwisho? Wao wanatumia nini? Na kama ambaye anahubiri hili somo la leo angelikuwa ni malaika, ungemwambia wewe malaika, hujui tunayopitia duniani. Ndio maana Mungu akamtuma mtu kama mimi, anayekula ugali na sukuma wiki kama wewe, ambaye anatumia simu ya mkononi kama wewe, ambaye analala, ambaye anachoka. Lakini nitakwambia habari ya siri ya imani ambayo ukiwa nayo hiyo, Biblia inasema hakuna kitu kitakachokuwa kigumu kwako. Haleluya. Biblia inasema na Eliya alikuwa mtu wa namna moja nasi. Biblia ya mkoloni ya Mfalme James inasema and Elijah was a man of the same passion as we are. Ya Kiswahili inasema Eliya alikuwa ni mtu wa namna moja nasi. Mkoloni anasema the same passion. Kuna tofauti gani? Ingetakiwa iwekwe na Eliya alikuwa ni mtu wa tabia ya namna moja nasi. Kwamba kama kuna wakati unakasirika, naye alikuwa anakasirika. Kama kuna wakati unaomba po, na yeye kuna saa aliomba nini? Vizazi vya sasa hivi haviwezi kujua po, maana wanacheza game za simu. Wale wa zamani waliocheza rede, kuruka kamba, wanaweza wakaelewa. Unajua ukisoma Eliya akafanya hivi na hivi, unaweza ukasema yeah. Eliya alikuwa ni mtu mtakatifu mwenye nguvu. Ngoja nikwambie, kama kuna watu walikuwa na matatizo ya kiroho na yeye alikuwemo. Hujanielewa. Umewahi kuona mtu mzima na akili zake na kipara kama cha Eliya anakimbizwa na mwanamke? Ametangulia mbele, mwanamke amefuata wapi?
Nyuma. Unamuuliza mzee hivi, anakuambia huyo hapo nyuma, wewe siwezi kuvumilia. Naongea na watu ambao wamepata matatizo mpaka ukawaza kujinyonga, ukafikiria kunywa sumu. Nisikilize, sio wewe wa kwanza. Elia ni rafiki yako, alipambana mpaka akatamani kufa, akamwambia Mungu, mimi sio bora kuliko baba zangu, sasa nataka kufa. Mungu akamwambia, sikiliza, kufa hufi, kula chakula, kuna siku nyingine 40 za kutembea. Naongea na mtu aliyejaribu kujinyonga alafu kamba ikakatika. Nataka nikupe habari njema. Mungu amekupa nafasi ya pili. Haleluya. Katika vitu vyote ambavyo Mungu anavihitaji duniani atakapokuja, utashangaa sana. Utashangaa sana. Sio dini yako, sio dhehebu lako, sio pesa zako, sio magari yako, sio utajiri wako, sio ndoa yako. Naongea na wewe. Sio idadi ya watoto ulionayo, sio idadi ya marafiki uliowajaza. Yesu atakapokuja duniani kuna kitu kimoja tu anakitafuta, na hicho nataka leo tuanze kukichambua. Tukifika siku ya Sabato, mambo makubwa yatakuwa yanafanyika hapa. Fungua kitabu cha Luka sura ya 18. Kiupesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adam, je, ataiona imani duniani? Naomba unisomee fungu la 7 na la 8 Kiswahili cha kisasa.
Je, ndio kusema Mungu hata watetea wale waliomchagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza? Na waambieni atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja?
Naomba mnitazame. Kitu gani Mungu anatafuta akija? Naulizeni tena. Kitu gani anakitafuta mwana wa mtu atakapokuja? Wewe kitu gani umekusanya kujiandaa Yesu akija unasema hiki ndicho nampelekea Yesu? Unaweza ukajikuta umeandaa vitu ambavyo Yesu hana mpango navyo. Anakwambia mimi wala sina shida na vitu hivyo. Mimi mgogoro wangu ni nitakuta imani. Sasa sikiliza vizuri. Nataka atusomee. Wewe ambao unatumia Kiswahili cha kizamani kama hiki hapa, naomba ufunge, funga tu. Sikiliza tusomewe Kiswahili cha kisasa kuanzia fungu la kwanza. Soma rafiki yangu. Fungu la kwanza, Luka 18. Sikiliza kwa makini sana.
Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusalia daima bila kukata tamaa.
Ni lazima kusali daima bila?
Kukata tamaa.
Jamani, ni ombi au ni lazima? Naongea na watu au na binadamu. Ni ombi au ni lazima? Mbona ulipoomba siku mbili majibu yamechelewa umeacha? Unajidai umefunga sana, nikuuliza siku ngapi? Pastor, nimekazana sana. Siku ngapi? Nimefunga kwa kweli siku 5. Nikuuliza siku 5 zenyewe unasema umefunga wewe, ulifunga masaa 12 na jioni ukafuturu. Na ulipofuturu ulifuturu na chakula cha kutosha cha kulipiza cha siku nzima ambayo ulikuwa umekaa empty. Anasema ni lazima, sio ombi, ni lazima. Ukitaka mambo yako yatokee, ifikie kiwango uwe king'ang'anizi wa kiroho. Unasema siachi mpaka unibariki. Endelea kidogo, anasemaje?
Alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala hakumjali binadamu.
Mmewahi kuona hakimu wa namna hii? Hakimu ambaye Mungu hafanyi nini? Watu wa Moshi huwa wasikilizaji. Yaani unaweza ukasoma mwenyewe hapo hata hawana habari kabisa kabisa. Alorudia tena, walikuwa wako mbali, rudia tena.
Alisema katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala hakumjali binadamu.
Na waulizeni, huyu hakimu ana sifa ngapi?
2.
Sifa ya kwanza, ya pili. Umewahi kuona hakimu mwenye rangi hiyo? Najua kuna mahakimu hapo.
Kama kuna area ambayo ina majaribu ya rushwa ni mahakama. Kama kuna sehemu ambayo ina majaribu ya kupotosha haki ni mahakama. Hata nyie ni mashahidi, mnajua kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza haki zao kwa sababu ya mwenye pesa kumzidi. Sasa naongea na mahakimu na wanasheria kidogo, mnaonisikiliza. Kama kuna kitu hakipotei ni haki ya mtu. Haleluya.
Amen.
Nimesema haki ya mtu haifanye nini?
Haipotei.
Wakati ule utakuwa umepewa pesa na mtu, ukapotosha haki ya maskini, ukapotosha haki ya mtu, ukampa haki mwenye pesa. Lakini nisikilize wewe mwanasheria, wewe hakimu, usipotubu hii itarudi kwako au kwa wajukuu zako au kwa watoto wako, inakuja kulipwa, itarudi tu. Na hata kuna baadhi ya watu mnanitazama, mnapitia changamoto ambazo waliharibu babu zenu. Ni mpaka umjue Mungu anayerekebisha, la sivyo utaendelea kuteseka. Narudia tena, haki ya mtu haipotei. Huyu hakimu hamjui Mungu wala hajali wanadamu. Endelea. Akana tabia gani bwana?
Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu,
Anajijua. Yaani huyu jamaa ana dhambi mpaka anajijua. Umewahi kutenda dhambi mpaka mwenyewe unajipongeza, unasema kwa kweli katika wadhambi duniani nimo. Anasema ijapokuwa mimi simchi Mungu wala siogopi mwanadamu, lakini
lakini kwa vile huyu mjane amenisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa.
Sawa sawa. Endelea bwana.
Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya.
Ndio.
Je, ndiyo kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza?
Aha.
Na waambieni atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja?
Funga Biblia, naomba unisikilize sasa vizuri. Na kama ulikuwa unawaza mbali, amka, maana saa imefika ili akili yako ifunguliwe. Haleluya. Haleluya. Namba 1, atakapokuja mwana wa mtu, je, atakuta imani duniani? Mbingu ni utawala unaojitegemea. Mfumo wa Mungu wa kiutawala ni mfumo wa kifalme, sio mfumo wa kidemokrasia. Naenda taratibu ili iingie akilini mwako, maana usiponielewa sasa hivi utachanganyikiwa huko mbele. Mtu yeyote anayekuambia Mungu ni mwanademokrasia amepotosha, sio kweli. Usichanganye uhuru wa kuchagua na demokrasia. Mungu anakuambia nimekuruhusu chagua, lakini hiyo sio demokrasia. Demokrasia ni wengi wape. Hiyo ndio demokrasia. Na Mungu hana wengi wape. Hapana. Mungu anatumia mfumo wa kiutawala unaitwa monarch. Monarch system ni mfumo wa kifalme ambapo anaingia madarakani sio kwa kupigiwa kura bali kwa haki ya kuzaliwa. Kama umenielewa nipungie mkono. Huwezi kusikia tunaletewa uchaguzi, jamani, sasa tunataka tupigie kura Mungu. Haendi kwa staili hiyo. Na huwezi kumsikia anakuambia katiba yangu ninaileta, tengenezeni kamati ndogo ndogo, muanze kuichambua, tujadiliane ni katiba ipi mtaikubali. Unasikia anatoa statement za kifalme, tunaziita monarch statement. Kwenye Kutoka 21 ni monarch statement. Mungu akasema maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila.
Hiyo ni monarchy statement, sio democratic statement. Hallelujah. Kwenye mahubiri haya ninawaruhusu, msije mkachukulia kama mahubiri mengine ambayo unaambiwa uruhusiwi kusema. Hapa nakuruhusu. Ukiona sehemu nimekuacha na kuruhusu, simama, nyosha mkono, sema hapo umeniacha, rudia. Sitaki nikuache. Maana bila kuelewa hili utajikuta wewe ni mtu mwenye dini lakini sio Mkristo. Na vitu viwili hivi havipelekani. Watu wenye dini ni wengi kabisa, lakini Wakristo ni wachache. Ndio maana usiku unaweza ukasikia bundi analia, unaanza kuchoma chumvi na wakati una Biblia ndani. Ndio maana kuna wakati umeomba, umekesha usiku kucha, unaomba, unaomba, hulali usingizi, wakati ni maombi ambayo yalitaka sekunde 3 upumzike, na bado mambo yangetokea tu, kwa sababu uelewi mfumo wa Mungu wa kiutawala. Mungu ni mfalme, Mungu sio rais. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza vizuri. Mungu anapoitengeneza dunia na kuweka mtu, Mungu anatengeneza koloni lake. Nimesema anatengeneza nini? Koloni lake. Unapoona leo hii katika Tanzania tunatumia Kiswahili kama lugha ya kwanza na tunatumia Kiingereza kama lugha ya pili. Kiingereza ni matokeo ya mkoloni aliyetukoloni. Ukikoloni mahali unahamisha tamaduni ya nchi husika na kuipeleka kwenye koloni lako. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa punga mkono nirudie. Safi kabisa. Nchi moja ikitawala nchi nyingine inahamisha utamaduni wake na kuipeleka kwenye nchi inayoitawala. Kwa hiyo Mwingereza aliutawala sisi, akatuletea tamaduni za Uingereza zikaja hapa. Kwa asili wa Afrika hatuvai koti na tai, sio utamaduni wetu. Koti na tai tumetoa Ulaya. Ndio maana tuliamini mtu akijua Kiingereza ana akili. Mungu anisaidie, najaribu kutumia Kiingereza pale ambapo nataka kuelewesha, lakini ninakereka na mtu ambaye anatumia Kiswahili na Kiingereza asilimia 50 kwa 50. Of course, unajua jinsi mambo yalivyo, inabidi uende deep kidogo ili watu waweze kuelewa, kwa sababu unajua sometimes watu wengine usipoenda critically hawezi kukuelewa kabisa, maana lazima wa convince. Hivi darasa la 7 umeshamuelewesha hapo? Nisikilize nikwambie, hata kama una elimu kiasi gani, kama umeshindwa kushusha elimu yako mlengwa akaielewa, hujaelimika. Maana of course zako nyingi na construction nyingi, unaelewa wewe, yeye haelewi. Umemsaidia nini? Mungu atusaidie sana. Sasa usipoelewa ya kwamba Mungu ametengeneza koloni lake, kwa hiyo kinachofanyika hapa ni nini? Ni kuhamisha tamaduni za mbinguni ziletwe duniani. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio lengo, ndio target. Sasa tumeishia kugombana kwenye makanisa kwa sababu ya mfumo wa mtu fulani, kwa kuwa hata utawala wa Mungu wenyewe hatujui. Hatujui Mungu anafanyaje kazi. Sikiliza. Mfumo wa Mungu una utawala wake. Katika shule zetu hizi za sekondari na shule ya msingi, nadhani tuna walimu wako hapa. Kama kuna walimu wanyoshe mikono. Aha. Kuna somo linaitwa uraia. Au limeondolewa? Lipo. Katika lugha, katika darasa la katika sekondari tunaita civics. Si ndio maana yake? Lengo la somo la uraia ni nini? Ni kuwafundisha watoto wetu mfumo wa nchi yetu jinsi ilivyo. Si ndio maana yake? Naongea na watu au na binadamu? Si ndio lengo lake hilo jamani?
Ni kuwaelewesha watoto wetu wajue kwamba kuna rais, kuna makamu wa rais, si ndio hivyo eh? Alafu kuna waziri. Watu wanajua sana mifumo ya dunia lakini hawajui mfumo wa Mungu. Nikikwambia kwamba hata malaika wanaotuhudumia wamegawanyika kwa vyeo, utanielewa? Ngoja nidadavue kidogo. Malaika hawalingani nguvu, hawalingani cheo, ila wote ni malaika. Habari ya asubuhi na ya mchana. Nenda kaangalie kwenye Ufunuo, anaeleza vizuri kabisa, anasema nami nikamsikia malaika mkuu akisema. Ina maana pamewekwa sifa ya mkuu. Ina maana kuna mwingine sio? Yaani kuna malaika mkuu, kuna malaika, alafu kuna malaika mdogo. Unapoona wizara, tunakuwa na wizara mbalimbali hapa duniani, zote hizo wameiga kwa Mungu. Mungu ndiye wa kwanza kuwa na wizara. Na kwa taarifa yako, katika ufalme wa Mungu kuna wizara ya maji. Shida mpaka nikupe fungu ndipo utanielewa. Kwa muda wako nenda kaangalie kwenye kitabu cha Ufunuo, angalia mapigo 7. Katika mapigo 7 kuna pigo moja linapigwa kwenye maji. Naongea na watu na binadamu. Kuna pigo moja linapigwa kwenye nini? Kwenye maji. Maji yakawa na rangi gani? Damu. Anasema nabii, nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kwa hiyo kuna malaika kitengo chake ni nini? Nyie mkilia maji hakuna. Yeye yuko busy kuhakikisha mnapata maji. Haleluya. Mmeanza kunielewa sasa. Naona tunaanza kuelewana elewana. Kuna malaika yeye ni mkunga. Yeye anahusika na kuzalisha watoto. Na unasikia mama anasema jamani jamani, nikashikwa na uchungu wakati natoka tu pale nje, yani bahati bodaboda ikaja. Bodaboda akanichukua, uchungu ukanizidi, ikabidi nishushe pembeni, nikashindwa cha kufanya. Mungu jalia tu. Kuna wamama wawili wakaja wakaleta kanga wakazitanda pale pale, nikajifungua mtoto. Kwa hiyo ukamuitaje? Nikamuita Nanzia. Hebu nisikilize kidogo. Hakuna bahati. Malaika mkunga alikuwa ana monitor hatua zote. Ndiye aliyechunga kuanzia kwanza, akasema aha, atazidiwa hapa. Akasababisha mtu fulani mwenye bodaboda akakosa mteja. Haleluya. Wewe unasema tu bahati ikatokea mwenye bodaboda akaja na hana mtu. Hakuna bahati kwenye ufalme wa Mungu. Kila kitu kimepangiliwa. Haleluya. Hey. Mtu amekaa hapa anasema yani nilivyokuja tu kwenye mahubiri, ni wakati napita pita tu hapo barabarani nikasikia watu wanahubiri, nikasema ngoja niingie nikae. Hakuna, nikasema uliongozwa. Nataka niongee na watu ambao kila siku mnahangaika, mnahangaika, unafanya hiki, umeapply, umehangaika, kila interview unayokwenda unakosa cha kujibu au unajibu lakini uchaguliwi. Kuna mahali unakosea ila hujui. Nahitaji akili yako ifunguke. Nenda kasome Biblia inasema mkiitwa msijiulize cha kusema, maana Roho wa baba zenu atawapa majibu. Wewe umekesha usiku kucha unasoma notes, unakwenda kwenye interview ili ukipata ujisifie, nilijibu vizuri. Anakuambia shika adabu yako, wewe ni mtoto wangu, nitakuongoza katika njia, rudi kaanze A. Kuna mmoja anasema na nihusu hiyo kabisa, imeza hivyo hivyo ilivyo. Baada ya kambi hili utaelewa. Ufalme wa Mungu unaletwa hapa duniani ili tuone jinsi Mungu anavyofanya kazi. Sikiliza. Sikiliza, hii itakusaidia hii. Sikiliza vizuri. Katika mfumo wa kiutawala wa hii serikali ambayo tumeijua kidogo sasa, kila serikali lazima iwe na mfumo wa biashara. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kila serikali lazima iwe na mfumo wa nini? Wa kibiashara. Lazima iwe na kitu ambacho kinatumika kufanyia biashara. Mkoloni akakiita currency, sisi tunakiita fedha. Na mimi nahitaji mnijibu kwa sauti. Ukiwa Marekani utatumia nini ili kununua bidhaa? Ongeni kwa sauti basi.
Ukiwa Uingereza, ongea kwa sauti, pound. Ukiwa Ufaransa, francs. Ukiwa Tanzania, shilingi. Kumbe tumeanza kuelewana. Tuanze sasa moja. Ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, ukiwa Ufaransa, au tuite faranga. Ukiwa Tanzania. Sasa katika ufalme wa Mungu, ukihitaji kununua bidhaa yoyote, inatakiwa utumie imani. Ngoja nikupe fungu kidogo ili uweze kuelewa. Fungua kitabu cha Mathayo 13 fungu la 58. Jamani, siku hizi napenda Kiswahili cha kisasa sana kuliko cha kizamani. Kwa hiyo usije ukashangaa ya kwetu inatofautiana ya kwako. Hamna shida. Sikia maneno haya. Mathayo 13:58. Au haipo? Ipo eh? Haya, inasema.
Kwa hiyo hakutenda miujiza mingi pale kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Rudia tena.
Kwa hiyo hakutenda miujiza mingi pale kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Rudia tena.
Kwa hiyo hakutenda miujiza mingi pale kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Niangalieni. Naulizeni swali. Nini kilizuia Yesu asitende miujiza mingi? Ongea kwa sauti. Ni kitu gani? Nini kimemzuia Yesu asitende miujiza mingi kwako? Yaani muujiza mkubwa ambao unatendeka kwako mpaka sasa hivi ni ule wa kulala na kuamka asubuhi. Lakini muujiza mwingine mkubwa ambao unaweza ukasema ise, huu ni muujiza, bado hujauona. Bado, kwa sababu bado una mashaka. Kuna vitu bado hujaviona. Nitazame hivi nilivyo, uniache hivi hivi nilivyo. Kila siku ninamshangaa huyu Mungu, ninajifunza kwake kila kukicha. Hakuna siku ambayo naweka nukta nayosema sasa nimejua. Ninajifunza kila kukicha, naendelea kumshangaa kabisa. Juzi siku ya Sabato nilikuwa natoka naenda kwenye kambi ambalo ndo nimetoka kuhudumu. Ni kilomita kadhaa kutoka nyumbani kwangu. Nikaamua kwenda nyumbani, alafu asubuhi narudi. Wakati ninawahi kwenye kipindi, no, ilikuwa ni Ijumaa, samahani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Saa ya kipindi changu imekaribia na barabarani kuna tochi za kutosha kabisa. Nikachukua Biblia yangu hii hii ambayo anayo huyu mwinjilisti hapa, nikaweka kwenye gari kwa mbele, nikasema ifute tochi za polisi zisinione. Nilikuwa natembea spidi 140 mpaka 100 karibia na 60 ili niwahi ibada. Usinitazame vibaya ukaanza kusema hiyo ni hatari. Ni hatari kwako. Ila nikiwa na sababu ya kuwahi inabidi nitembee hiyo. Hiyo na siku nikiwa sina sababu napunguza. Napunguza, natembea 120, 110, mwisho wa kunukuu. Sasa sikiliza. Kuna bwana mmoja alivyoona napita ile maeneo kabisa ambayo askari wapo, akawa yani na yeye ananiiga. Alipigwa mkono. Alipigwa mkono pembeni. Mimi nikaenda. Haleluya. Mnamuona huyu bwana anayechukua anayeshoot hapo, huyo ambaye nimemwambia ni wa Mahubiri TV huyo. Siku moja nimekuwa naye, tuko wawili kwenye gari, tunatoka Shinyanga usiku. Nilikuwa natembea spidi 140 na tairi ikabasti. Muulize huyo hapa atakusimulia. Kwa hiyo spidi tairi iliwaka moto. Na wakati huo fire extinguisher ilikuwa iko chini. Nilifanya ujinga kabisa, maana sijasema upumbavu. Kwa sababu badala ya fire extinguisher kuiweka juu, nilikuwa nimeiweka chini kwenye buti, na wale ndugu zangu Wasukuma kule walikuwa wamenijazia vitu kwenye buti. Kwa hiyo mpaka kuifikia uitoe ili uanze kutoa vile vitu uchukue fire extinguisher ilikuwa ni shida.
Lakini tairi ilibasti na hatukujua imebasti, hatukusikia kelele. Tulichoshtuka ni kwamba kuna mgurumo umeongezeka, lakini gari iko stable kwenye 140 km per hour. Iko stable. Nimekuja kusimama, ni moto huko nyuma. Tukawa tunaiangalia tu hivi na huyu bwana, tukawa tunatazama tu hivi. Nikamwambia hii sio mkono wa kibinadamu. Ni Mungu. Hata usije ukaiga. Tutakuja kula pilau. Unasema kwa nini unasema yote haya? Ni kwa sababu hakuna safari yoyote ambayo naianza bila kumkabidhi Bwana. Na utaniuliza, je mchungaji, hakuna siku uliwahi kupata shida? Kuna siku niliwahi kupata shida kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Na nilipomuuliza Mungu hii ni shida namna gani, alinyamaza kimya kabisa. Nilikuja kuelewa baadaye, kumbe hata shida niliyopata alikuwa ananiepushia kitu huko mbele ambacho mimi sikijui. Mungu atusaidie sana. Haleluya. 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 Mtamsikia mheshimiwa mmoja akitoa ushuhuda wake kupitia Hope Channel Tanzania. Ni kiongozi mkubwa tu wa kiserikali. Alipata stroke akiwa amekaa Dodoma baada ya vikao. Nikaitwa pale kwenye hospitali alipokuwa amelazwa. Wameshakuta tayari kwenye ubongo kuna kitu kimevilia kidogo. Madaktari wananielewa. Kwa hiyo ikasababisha stroke mwili mzima. Tukamwekea mikono pale tukaomba. Baada ya kuomba nikamwambia naondoka. Akawa ananitazama maana hawezi kuongea na hawezi kutembea. Nikamwambia sikiliza, usijione kama mtu ambaye hawezi kutembea, kama mtu ambaye hawezi kuongea, kwa sababu Bwana amekuponya tayari. Nisikilize vizuri. Imani ni kuona kitu ambacho hakijawa kama vile kimekuwa. Kufika saa 9 usiku msaidizi wake ananichekesha, ananiambia mchungaji, kufika saa 9 usiku ndume imefungua nyimbo za Kristo, inaimba usiku kucha, mdomo umefunguka. Ameanza kufanya mazoezi ya kutembea pale hospitalini. Waliopiga ile picha kichwani wanamwambia kwa tatizo lako hili inabidi uende Muhimbili. Naye anauliza naendaje Muhimbili wakati nilikuwa sitembei na sasa hivi natembea? Akaniita asubuhi sana akaniambia mchungaji, unaruhusu niende Muhimbili au nisiende? Nikamwambia nenda ili iwe ushuhuda kwa madaktari wa Muhimbili. Kufika Muhimbili kupiga tena ile picha ya kichwa, kile kitu kilichoonekana kimeondoka. Kitu ambacho ili kiondoke ilikuwa lazima operation ifanyike. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Nimetanguliza haya masomo mapema kwa sababu kuna vitu Mungu anakwenda kufanya kwenye mikutano hii ya makambi hapa. Kuna watu wanakwenda kufunguliwa ambao hamtaelewa imetokeaje. Nahitaji kutanguliza hili kwanza ili mumfuate Mungu na sio matendo ya Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo sentence umeielewa? Amekujibuje? Unaweza ukajikuta unafuata matendo ya Mungu na sio nani? Sio Mungu. Na mimi nataka mwanze kumfuata Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Unasema Mungu nahitaji unitendee muujiza, anakuuliza una cha kulipia? Anakuuliza cha kulipia ni kipi? Anakuambia nataka imani tu. Ukinipa imani tunafanya exchange. Mimi unanipa imani na mimi nakubadilishia, nakupa bidhaa. Ukiingia kwenye supermarket ya Mungu anakuambia kuna kila kitu unachokihitaji. Shelf hili na hiki, shelf hili na kitu hiki, hili na uponyaji, hili na baraka, hili lina mke mzuri, hili na mume mzuri, hili na kazi, hili na mchumba. Vimejaa hapo. Nakuuliza unahitaji nikupe nini? Unasema mchumba. Anakuuliza una cha kulipia? Unasema ndio, naenda kanisani sana. Nakwambia umefeli. Kuna mwizi msalabani hakuwahi kuhudhuria ibada, lakini alipata mbingu. Habari ya kwako. Kuna mama ambaye alizuiliwa kwenda hekaluni kwa miaka ya kutosha kwa sababu torati inakataa, lakini alikuwa katika pochi yake alikuwa na fedha ya kununulia uponyaji, inaitwa imani. Yeye alipofika pale akasema wala sina haja nitambue, sina habari ya kuniona, sijitambulishi, ninacho cha kuchukulia. Akagusa pindo tu, damu ikakoma saa hiyo hiyo.
Yesu akashtuka akasema, kuna mtu amechukua kitu changu na bidhaa. Nilikuwa naenda kufufua mtoto aliyekufa. Kuna mtu ameichukua bidhaa yangu na sijakubali. Huu mpango ulikuwa sio wa kwake. Ni nani huyu mtu? Sema ni mimi. Yesu akakiri, akamwambia imani yako ni kali. Haya makambi huenda yana lengo la mtu huyu, lakini kuna watu ambao watafaidi ambao hawakuwa kwenye listi. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia, soma kitabu cha Mathayo 15:28 ndugu yangu.
Imeandikwa, hapo Yesu akamjibu, mama, imani yako ni kubwa, basi ufanyiwe kama unavyotaka. Yule binti yake akapona wakati huo huo.
Stop. Naweka hii Biblia yangu hapa ili nikuelezee vizuri, maana huenda nikaishia hapo muda si mrefu. Naomba unitazame vizuri. Hiyo story ni ya mwanamke mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anaumwa. Niwaulizeni swali. Huyu mama alikuja na mtoto wake kwa Yesu au alimwacha nyumbani? Alimwacha wapi? Nyumbani. Sasa usikilize vizuri, maana nitakupa na kitu hai kilichotendeka hivi karibuni, ambacho wale mnaofuatilia Mahubiri TV mtakuja kukiona tukikiweka. Tutaweka nadhani huenda kesho au kesho kutwa mtaona hiyo story ambayo nataka kuwasimulia. Huyu mama ana mtoto wake anaumwa, yuko nyumbani. Akamwendea Yesu. Akambana vilivyo. Yesu akamwambia imani yako ni kubwa, imeshafanyika tayari. Biblia inasema mtoto wake akapona saa. Mahali pengine anasema alipoenda kuuliza kwamba hivi alipona saa ngapi, alipotajiwa masaa akagundua ni masaa yale yale ambayo alikuwa anaongea na Yesu. Una habari kuna watu wako hapa hata hivi tunavyojifunza namna hii, kuna watu wananitazama wanasema oyo yo yo. Laiti ningelienda kule nyumbani nikamleta fulani aje hapa ili apone. Si ndio hivyo eh? Na wewe mmenitazama kabisa hivi unaniangalia. Najua unachokifikiria. Unadhani kwamba ili apone ni mpaka aje kwenye mkutano. Ngoja nikwambie hii. Juzi kwenye kambi la mwisho ambalo tumepita sasa hivi, ambalo hiki kisa mtakiona. Kuna kijana mmoja ni mwimbaji wa kwaya ambao tulikuwa naye. Baba yake amechanganyikiwa akili kwa muda mrefu. Na sasa wakawa wamepanga kumpeleka Mirembe hospitali. Sasa wakati huo nikaita watu mbele kwenye maombi. Nikasema hata kama una mtu aliyeko mbali, ukiamini Mungu hadhibitiwi na umbali, inawezekana. Wakati ule ule kumbe amemsimulia mama yake kinachoendelea pale kwenye kambi. Mama akamwambia, mkiitwa kwenye maombi mtaje na baba yako. Huyu kijana ana imani ambayo hata mimi imeniacha hoi. Wakati anakuja mbele, wakati wa maombi, akamtaja baba yake. Anasema nilivyomaliza maombi nikatoka nje, nikapiga simu nyumbani, nikaambiwa ametulia, akili zimerudi. Kumbuka mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nimekuja kujua siku ya kutoa ushuhuda. Ndipo kijana atoa ushuhuda na mimi nikashtuka sana. Nini? Nasema mchungaji, ndivyo imetokea hivyo. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, hata leo siku ya kwanza kuna vitu vinakwenda kutokea hapa. Hivi vitu vya leo vitatupatia moyo wa vitu vya mchana. Niseme vya jioni. Haleluya. Naomba msimame. Nisikilize. Wewe uliyeko hapa. Nataka tuanze na advertisement na tangazo la ufalme wa Mungu. Biashara matangazo. Na ufalme wa Mungu una matangazo yake. Si mnajua kila kipindi kikipita wanakuambia ngoja tuwasikilize wadhamini wetu. Wadhamini unasikia ni Vodacom au sijui ni Tigo au ni nini. Na leo nataka baada ya hii kazi yote ambayo tumeifanya kwa dakika chache, lazima mumjue mdhamini wa hii ni nani. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja niwaonyeshe mfano wa kwanza. Nahitaji mtu yote ambaye yuko hapa sasa hivi uliposimama, una maumivu kwenye mwili wako ya kitu chochote, njoo. Yaani hivi ulivyo kuna maumivu unayasikia sasa hivi, njoo.
Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko, yu rafiki amini, hakuna rafiki kama ye. Mwambie Yesu pekee. Tusikilizane. Je, kuna mtu kati yetu ambaye ulipimwa ukaambiwa una shida ya pingili zimesagana na zinakupa maumivu? Nyosha mkono. Nimeona mtu mmoja, nimeona wa pili, nimeona watatu. Sogea hapa mbele. Njoo, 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 nyosha mkono, njoo. Nataka niwatolee mfano hawa kidogo. Ehe. Na kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya kwa sababu ya maumivu. Si ndio hivyo? Ni vitu gani kwa mfano? Kuinama, kukaa muda mrefu. Na nyewe wote si ni hivyo hivyo? Ni kuinama na sawa. Ana shida ya pingili hivyo hivyo. Asante. Sina maana kwamba ni hawa pekee ambao wanapokea, ila na nyie mliokuja mbele. Ila hawa nimefanya mfano kwa sababu ni kitu ambacho kitaalam kinapimika na kinaonekana. Nikwambia maumivu ya kichwa, unaweza ukasema tunajuaje kwamba alikuwa anaumwa kichwa? Hawa ni mfano wa kitu ambacho ni halisi na kinaonekana. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba mchungaji wa mtaa na wachungaji mlioko hapa, naomba msogee hapa mbele na mwinjilisti. Kaeni mbele ya hawa watu kabisa. Kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, katika sura ya mwisho ambayo inasema ni karibu na mwisho, inasema nenda ukafundishe mataifa yote. Nimeifasiri katika lugha ya mkoloni. Mama White anasema watumishi wa Mungu ni vyombo. Anatumia neno channel, ni kipitishio ambacho Mungu anapitishia kwao baraka, nguvu na uponyaji kwa watu. Kwa hawa mnaowaona wako mbele yenu sasa hivi, wanatumika kama vipitishio, kama waya. Wanaweka mikono juu ya watu hawa kwa niaba yenu, lakini nguvu ya Mungu itafika mpaka huko mlipo. Kwa hiyo niwaombe wachungaji, mkono wako mmoja ushike mtu mwingine kichwani na mwingine namna hii. Najua kuna wengine hamtafikiwa, lakini saa itafika wataleta mikono juu yenu, hamna taabu. Utafikiwa tu hapo hapo ulipo, hamna shida kabisa. Fumba macho popote ulipo. Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante maana ufalme wako umefika. Tena umefika kwa nguvu isiyo ya kawaida. Leo tumeanza kuangalia tu jinsi ufalme wako na tamaduni za kwako zinapokuja katika maisha yetu. Na leo watoto wako hawa nimewaeleza juu ya nguvu yako ambayo sio kana kwamba ndipo inashuka, lakini ipo. Ipo tu, ipo tu, ipo siku zote. Ila sisi ndio tumeshindwa kuchota. Nami nakusihi sasa hivi kwa nguvu yako isiyoonekana kwa macho ya kibinadamu, wadhihirishie ya kwamba neno lako li hai mpaka leo. Waonyeshe leo, leo, leo hii, wakaone ya kwamba si nadharia bali ni halisi. Hivyo basi nakusihi kila aliyekuja hapa mbele, nguvu yako ikaanze kumtembelea sasa. Kila aliyepiga hatua akasogea hapa mbele, nguvu yako ianze kupita sasa. Na mahali ambapo nguvu yako inaingia, maumivu yanakimbia. Asante Yesu kwa nguvu yako ambayo imeanza kupita sasa. Asante Yesu. Naona nguvu ya Mungu imeanza kupita. Naona malaika wengi wamejaa mahali hapa. Naona watu wakiwa wanafunguliwa. Sikiliza jinsi maumivu yanapopotea sasa. Sikiliza jinsi yanapopotea. Asante Yesu, asante Yesu.
Naona pingili zikitengenezwa upya. Namna hiyo, asante. Ninaona pingili ikitengenezwa upya. Natamani macho yako ya kiroho yangefunguliwa ukaona kile kinachoendelea sasa hivi. Naona uvimbe ukiwa unakimbia. Maumivu yanapotea kwa jina la Yesu Kristo. Hata yule ambaye anaomba kwa ajili ya mtu aliyeko kule mbali, nguvu ya Mungu inamgusa kule alipo sasa hivi. Ukiwa umefumba macho yako, anza kukagua maumivu yako sasa. Na ukisikia maumivu yamepotea, nyosha mkono wako wa kulia ili shetani aibike. Haleluya, haleluya. Ukisikia maumivu yamepotea, nyosha mkono wako tu. Haleluya. Endelea kujikagua, nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi, inaendelea kufanya kazi. Haleluya. Asante Yesu. Jipime na kuruhusu, jipime, jipime, jipime. Jaribu kujipima. Haleluya. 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 Wewe ambao ulikuwa huwezi kuchuchumaa na kuruhusu, jaribu. Jaribu, jaribu tu kushuka taratibu. Jaribu namna hiyo, usiwe na wasiwasi. Jaribu tu, jaribu tu. Jaribu tu. Jaribu kurudi juu, jaribu kurudi juu. Jaribu kurudi juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa miujiza mikuu ambayo umetenda. Pokea sifa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Fungua niko tayari kunyosha mkono wangu. Nimesikia kuna kitu kimetendeka. Nyosha mkono wako. Niliona mikono mingi. Hawa watu nimekuja nao kutoka Dodoma. Ufalme wa Mungu upo. Na hii tumeanza kidogo. Tutaona mengi baadaye. Haleluya. Kuna mtu alikuwa na uvimbe tumboni? Na kuruhusu kagua uvimbe wako. Kama ukiwa ukibonyeza ulikuwa unausikia, na kuruhusu kague tu, kagua. Yaani usiwe na wasiwasi. Kagua tu. Yaani hata kama unausikia bado, niambie bado nausikia, na kazi na wewe mchana. Usiwe na wasiwasi. Sisi sio fake preachers. Kuna mtu ambaye anasema na uvimbe tumboni, nyosha tu mkono wako nikuone. Nitaonana na wewe. Kuna mwingine? Unausikia bado? Nitaonana na wewe. Kuna mwingine? Na wawili ambao hawa nitaonana nao mchana. Jioni namaanisha. Kuna mwingine? Asante, nimemuona huyo. Hawa tutaonana jioni. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Tembea kwa imani kuanzia sasa. Acha kukiri ugonjwa, kiri ushindi. Na kuomba kuanzia sasa hivi hapa, ukitembea tu mwambie Yesu asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniponya. Siku ya Ijumaa au Jumatano mtasikia shuhuda ambazo sio za kawaida hapa. Na mwisho wa makambi haya imani yako itakuwa imeimarika, haitarudi nyuma. Bwana awabariki.